Unastahili Bwana wa mabwana, unastahili, Mungu wetu mwenye nguvu, unastahili.
Fungue, mwambie Bwana akuondolee mateso uliyo nayo, mwambie Bwana akuondolee magonjwa, mwambie Bwana akuondolee vifungo ulivyo navyo, mwambie Bwana kwa kumaanisha asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza Mungu wetu uliye hai. Asante kwa sababu umetupa neema na kibali cha kuweza kusogea mbele za uso wako.
Kwamba Bwana huko mahali hapa, maana umesema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina lako, wewe upo katikati yetu. Tunakiri uweza wako, tunakiri nguvu zako, tunakiri mamlaka yako e Bwana iliyoko mahali hapa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tufundishaye, Roho Mtakatifu tukumbushaye, katika jina la Yesu Kristo onekana kwa ajili ya watoto wako hawa katika jina la Yesu. Sema nao e Mungu kwa namna ambayo Bwana inakupendeza wewe, wafunulie akili zao wakapate kuelewa na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Wafunulie Mungu Mtakatifu na macho yao wakaone utukufu wako ulioko mahali hapa na uwezo wako ulioko mahali hapa, ukapate kuponya, ukapate kuinua, ukapate kubariki katika jina la Yesu Kristo. Mungu Mtakatifu, ndipo saa tunasimama kinyume na kila hila na nguvu zote za yule mwovu Ibilisi katika jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote, e Bwana, ukapate kutenda kila hila na roho zote za maajenti ambazo zimejipenyeza mahali hapa ili kuharibu, ili kutuondoa katika uwepo wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunaziharibu hizo kazi za kuzimu. Roho Mtakatifu kapite kama moto katika jina la Yesu Kristo. Uiusha watoto wako, wainue tena, wabariki tena, fufua vile vyote vilivyoharibika katika jina la Yesu, ukapate kutukuzwa wewe peke yako katika Kristo Bwana wetu. Mungu mtenda maajabu, ukapate kuzitenda sawasawa na utukufu wako. Kwa ajili ya jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen, amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Naomba uketi, chukua Biblia yako na mahali pako pa kuandika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Unanisikia vizuri eh? Namshukuru Mungu tena aliyetupa neema ya kuweza kukutana tena, na leo tuhitimishe somo letu, ni sehemu yetu ya tatu linalosema mambo yanayopelekea mtu kufa mapema. Mambo yanayopelekea mtu kufa nini? Mapema. Mungu apende watu tufe kabla ya siku zetu. Anapenda siku ambazo ametuandikia zipate kufanyaje? Kutimizwa. Ndivyo anavyosema katika kitabu cha Kutoka sura 25, sura 23 mstari wa 25 na wa 26. Anasema nitazitimiza siku zetu za kufanyaje? Za kuishi. Lakini kuna mambo ambayo yanasababisha watu wafe nini? Mapema. Nikasema jambo la kwanza ni nini? Ni dhambi. Ni nini? Ni dhambi. Kwamba Biblia inasema miaka yao wasio haki itafanyaje? Itapunguzwa. Na tukaangalia katika kile kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu akapunguza miaka ikafika 100 na ngapi? Na 20. Lakini kabla ya hapo watu walikuwa wanaishi miaka 900, 900, 900. Lakini nikakwambia jambo la pili linalosababisha watu wafe mapema ni kwenda kwa waganga, kuwa mshirikina, kuabudu miungu. Nikakuonyesha katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 13 mpaka 14 kwamba Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa nani? Bwana. Nikakwambia jambo la tatu kwamba kutokupumzika kunasababisha watu tufe nini? Mapema, kutokupumzika. Nikakuonyesha mistari michache, nikakuonyesha kitabu cha Kutoka sura 20, nikakuonyesha kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3 kwamba Mungu alifanya kazi siku ngapi? 6, na ya saba akafanyaje? Akapumzika, akastarehe. Na jambo la nne nikakuonyesha kwamba ni kutokuwaheshimu nini? Wazazi. Kutokuwaheshimu wazazi leo wanasababisha watu tufe nini?
Mapema. Tufe nini? Mapema. Kwa hiyo ili usife mapema, hakikisha unawaheshimu nini? Wazazi. Lakini jambo la mwisho nikasema kuonea nini? Wajane na yatima, kuwadhulumu, kuwanyanyasa. Hilo jambo linapelekea watu wafe nini? Mapema. Sasa uko tayari tuendelee? Sasa ninapozungumza mambo haya, si tu nazungumza kwa sababu nazungumza, piga picha katika jamii na angalia wapi tunakoishia. Haya mambo matatu nitazungumza kwa haraka leo ili tuweze kuhitimisha nayo. Na Mungu akusaidie uendelee kuomba. Andika jambo lingine linalosababisha watu tufe mapema. Sasa hili linasababisha mambo mengi na nitalizungumza kwa kifupi. Andika: mwanaume kulala na mume mwenzake. Nimetumia lugha nyepesi. Mwanaume kulala na mume mwenzake, kwenye mabano weka ushoga. Hiyo ni mwanaume kulala na mume mwenzake, lakini vice versa mwanamke na nani? Na mwanamke. Inawezekana ni vitu vinaleta ukakasi, lakini visikie kwa sababu vimeandikwa kwenye Biblia. Mwanaume kulala na nani? Au mwanamke kulala na nani? Andika kwenye mabano ushoga au usagaji. Linasababisha watu tufe nini? Mapema. Nitakuonyesha kibiblia. Tuanze kusoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13, ili tuweze kuona. Ukitaka kufa mapema, kuna vitu vingine natakiwa viache. Kwa hiyo hatuokoki tu kwa sababu twende mbinguni. Kuokoka kuna maana kubwa sana hapa duniani, lakini pia mwishoni tunamalizia na kuingia katika uzima milele. Mwanaume kulala na mwanaume mwenzake au mwanamke kulala na mwanamke mwenzake yanasababisha watu tufe mapema. Tuanze na kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13. Ukifika hapo sema amen. Umefika vizuri? Haya, tusome kwa sauti. Anasemaje? Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa. Damu yao itakuwa juu, damu yao itakuwa juu. Anasema, anaposema damu yao itakuwa juu yao, manake atakayewaua hana hatia. Kwa hiyo mtoto anatakiwa mchape mama, ingawa ni bibi najua uchape, lakini Biblia inasema ujinga umefungwa katika moyo wa nini? Wa mtoto, na fimbo ya adhabu itauondolea mbali. Anasema damu yake itakuwa juu yake, manake atakayemuua hana nini? Hana hatia. Kwa hiyo kitendo kinachofanywa aidha mwanamke au mwanaume kufanya kinyume na Mungu alivyokusudia, tendo hilo linasababisha watu wafe nini? Mapema. Kitabu cha Mambo ya Walawi, alafu nikuingiza kwenye kitabu cha Agano Jipya. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18, tusome kidogo mstari wa 22. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 22. Narudi nyuma kidogo, tusome kidogo hapo pia. Kitabu cha Mambo ya Walawi anasemaje? Sijawasikia. Usilale na mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe kama ni mtu ambaye ni mchafu, matokeo yake ni nini? Si utapata magonjwa, utafanyaje? Hilo inahitaji uende chuo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tukija kufanya loko nyumbani kwenu, hamna buibui kwenye mabitanda yenu?
Huku chini huwezi kwenda kwa sababu ukiinama unapiga nini? Chafya. Alafu ukija hapa kanisani nasema mwinjilisti niombee nina kifua. Una kifua au unapata matatizo kwa sababu ya kukosa nini? Okay, sasa tuendelee kidogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakupata na kukuangamiza si kwa sababu nyingine, ila umekosa nini? Umekosa nini? Okay, ngoja nikufunulie maandiko kidogo uweze kuelewa ninachomaanisha. Angalia kitabu cha Wafalme wa Pili, cha Wafalme wa Pili sura ile ya 10. Changamka kidogo nikupe jambo la tatu. Kukosa maarifa kunasababisha watu wafanyeje? Wafe mapema. Sasa ili tuweze kufafanua manake nini, angalia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 24. Ukipata neema nenda kasome hicho kitabu sura nzima, nenda kasome sura nzima hizo zote usome ili tuweze kuona. Sasa hapa naomba mnisikilize vizuri sana. Kitabu cha Wafalme 4 mpaka 20 na ngapi? 26. Ukipata neema nenda kasome sura nzima au kitabu chote cha mambo ya. Weka pause kidogo hapo. Yoshua alisema atakayejenga Yeriko afiwe na nani? Mtoto wake mkubwa, alafu na mtoto wake nani? Mdogo. Kwa hiyo kuna mtu anaitwa nani? Hieli Mbetheli. Akajenga nini? Yeriko. Endelea. Akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa nini? Endelea. Na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo nani? Segubu. Endelea. Sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa nani? Mwana wa nani? Angalia, huyu anaibuka huku, amepata pesa zake, anakuja kujenga, lakini hana maarifa ya mahali anapojenga. Biblia inasema alipoweka msingi, mtoto wake akafa. Wakakaa matanga, wakajua ni kifo cha kawaida. Akanyanyuka, anaanza kuweka kuta, mtoto wake mdogo anafanyaje? Anakufa, hajastuka. Unisikize vizuri, kuna namna ambayo lazima ujipatie maarifa na mahali ulipo. Lazima usiwe mzembe kwa sababu umepata kazi. Wengine mkianza kuibuka hivi mkapata kazi na kupanda cheo mnakufa. Hamjawahi kujiuliza kwa nini? Anza kupeleleza kwanza kuna nini, ili jipatie maarifa ya taasisi hiyo, kwa sababu misingi mingi ya taasisi zimewekwa kwa misingi ya kipepo, ambayo watu wengi mkiingia na Yesu wenu ambaye hamjamshika vizuri mnaangamizwa. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo lazima jipatie maarifa. Halo. Wengine mnapoanza kufanikiwa kiuchumi ndipo ndoa zinavunjika. Angalia watu maarufu hawana ndoa. Mwangalie mwenzako. Wengine Waswahili wanasema ngoja azipate tujue tabia. Sio kuzipata tujue tabia yake, kuna roho. Kuna roho. Hapo ndipo Kristo anafanya kazi. Ndio maana na kwa njia ya maarifa kuna vitu ambavyo vinatokea. Kuna mikoa hamwezi kujenga nyumba nzuri kwa sababu akijenga nyumba nzuri wanakufa. Anakuambia mkoa ule ukijenga nyumba nzuri unakufa. Sio mkoa ule, ni kitu gani ambacho kimenenwa? Lazima ujipatie maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wangapi mnanielewa nyinyi? Inawezekana hivi vitu msivielewe. Kwa hiyo lazima anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Na hapa ndipo watu tunawashauri, hakikisheni unapata maarifa kwanza ya kwako. Wengine nikiwauliza ukoo wenu ukoje, hamujui ukoo. Nikikuuliza bibi yako ambaye umerithi jina lake anaitwa nani, hata hujui. Alikuwa na tabia gani, hata hujui. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa na hasira sana mpaka nikampiga mtu na ugali wangu. Ugali, unajua ugali? Nilikuwa nakula, mtu kaniuzi nikampiga na nini? Ndio baadaye nikasikia sauti inaniambia hasira ukaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni miroho. Mimi nilirithi jina la babu Bwemelo. Kumbe na Bwemelo naye alikuwa na tabia hizo za hasira. Akikohoa watu wanaitika be. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile miroho ikaniingia, nimeokoka lakini nina hasira. Kwa nini? Nilipotafuta maarifa, unisikize vizuri, nikajua ni nani aliyekuwepo.
Wale ambao kuna watumishi walikuwa usharika wa Kinondoni ndio walioniombea. Na babu anang'ang'ana anasema huyu ni mwanangu, amwezi. Hey, sauti inabadilika, inaongea na babu. Mimi babu sikumjua. Lakini kama nisingekuwa na maarifa hayo, inawezekana ningekuwa mtumishi nisiyefaa, kwa sababu ningekuwa nakaripia kila mtu, au ningekuwa napiga ngumi. Manake mimi nilikuwa kuna kitu kilikuwa kinanishika hapa, ili kitoke lazima nikupige ngumi. Wale ambao mlikuwa mnaishi Mwananyamala, mkienda Mwananyamala sehemu moja inaitwa Kisiwani kwa Kidile, niliishi hapo sana. Walikuwa wananiita jina la kata funu. Ukizingua kata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Yesu akishakuokoa lazima ujitafutie nini? Maarifa, uyajue ili usiangamizwe kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa unayapata wapi? Kitabu cha Mithali sura ya 12. Maarifa unayapata wapi? Kwa hiyo tusiwe na ibada zisizoleta maarifa. Na mimi nakuja kukupa maarifa. Kama kwenye nyumba yako unaona kuna tangu umehamia kwenye nyumba yako mambo hayaendi vizuri, njoo hapa tutazungumza vizuri. Tuyapige hayo mapepo yaliyoko pale, tupige hiyo rohana iliyoko mahali pale, ili wewe uweze kufanikiwa vizuri. Kama mahali ambako umefungua biashara mambo yako hayaendi, usikilize, usihangaike, usiende kwa miungu mingine. Iko jibu katika msalaba. Tunakwenda mahali pale kuna roho ambayo inazuia watu wasinunue wala wasiuze. Hilo ndio tunashughulikia nalo kwa jina la Yesu Kristo, na wewe unatoka kiuchumi kwa jina la Yesu. Lazima upate maarifa. Kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza anasemaje? Mithali sura ya 12. Ukifika hapo niashirie kwa kuniambia amen. Hebu tusome anasemaje? Kila apendaye mafundisho upenda nini? Upenda nini? Endelea. Bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama nani? Ni kama nani? Kwa hiyo lazima upende nini? Maarifa. Na maarifa yanapatikana wapi? Kwenye mafundisho. Na mafundisho haya yanakusaidia kuweza kuelewa. Halo? Mithali sura ya 5 mstari wa 10. Mithali sura ya 5 mstari wa 10. Mithali sura ya 5 mstari wa 10. Nikupe mistari kidogo. Nikupe jambo hilo kidogo. Mithali sura ya 5 mstari wa 10. Ukifika hapo ni ashirika kuniambia amen. Sio 5, 15, sorry, 15. 15, sio 5, ni 15 10. 15 10. Ukifika hapo niambie. Hem, tusome usikilize mstari wa 10. Anasemaje? Adhabu kali ina yeye aiachaye njia. Endelea. Naye achukiaye kukemewa atafanyaje? Atafanyaje? Kwa hiyo huyu anachukia kukemewa, lakini anachojitafutia ni kufanyaje? Kufa. Anakataa nini? Maarifa. Anasema hapana, sitaki hili. Kuna watu wana misimamo kuliko shetani. Ulishawahi kuwaona? Ulishawahi kuwaona? Hujawahi kuwaona? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao unashangaa kwa nini anasimamia hili, hata akishauriwa anakuwa mbishi, na kwa hiyo anaangamizwa. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika nini? Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzako usoni, unamwona anaelewa elewa kidogo. Kitabu cha Mithali 5:23. Ukikosa maarifa utaangamia. Ukiwa mwanamke ukakosa maarifa, hiyo nyumba inafanyaje? Biblia imesema mwanamke mpumbavu ibomoa nyumba yake kwa mikono yake, na mtoto akiwa mpumbavu ni mzigo wa nani? Hujawahi kujiuliza kwa nini usiwe mzigo wa baba? Kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 23. Hem, tusome usikilize anasemaje? Atakufa huyo kwa kukosa nini? Endelea. Naye atapotea kwa wingi wa ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa hapa? Jitafutie maarifa. Mjue mume wako yukoje ili asikuudhi. Mjue mke wako yukoje ili asikuudhi. Jua ofisi yako ikoje, jua taasisi yako ikoje, jua watu wako nao ufanya nao kazi wakoje. Bwana Yesu asifiwe.
Ukishawajua wanasema zimu likujualo, na mbwa anayekujua hakusumbui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujitafutie maarifa uweze kujua, ili usije ukaangamizwa kwa kukosa nini. Mnanipenda niwape jambo la tatu? Mko tayari niwape jambo la tatu? Hamtakasirika. Jambo la tatu linalosababisha watu kufa mapema, andika: kunywa pombe. Sasa mbona mmecheka sasa hapo? Nimesema hamtanipenda. Si nimewauliza kwanza mkanikubalia, lakini kunywa nini? Mgeukie mwenzako mwangalie. Kuwa na amani mtumishi, kuwa na amani, kuwa na amani. Anaweza akawa mhubiri wa kimataifa baadaye. Kunywa nini? Kunywa pombe. Andika kabisa, kunywa nini? Alafu mwangalie mwenzako usimshemese kitu. Sasa hapa ninawaruhusu wenye simu za smartphone, nenda mkagugo hasara za kunywa nini. Wengine wana vitambi, si vitambi vya kula vizuri, vitambi vya pombe. Mwambie mwenzako vitambi vya pombe. Na hivyo vitambi waga ni vigumu vigumu sana, kwa sababu vina shida. Nenda kawaulize wataalamu wa afya. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 10. Sura ya 10. Mambo ya Walawi sura ya 10. Ni unaniruhusu nikufundishe kunywa pombe? Mwambie mwenzako kunywa pombe kunapunguza umri wa kuishi. Hii najua wengi hamtapenda, lakini isikilize tu. Na najua inaweza ikapata upinzani mkubwa, lakini kwa sababu tunayo Biblia tusome sisi wenyewe, ngoja tukupe. Kunywa nini? Kuna wengine hawalali mpaka wanywe pombe. Usiwalaumu kwa sababu wanakosa nini? Na leo akipata maarifa, ujue kama anakunywa pombe atakufa. Wengine mnajidanganya kwamba ngoja niende kunywa pombe nipunguze nini? Hivi kama una ada ukaenda kunywa pombe, ada inalipika? Okay. Kama unamka anaongea kama memeza CD, ukienda kunywa pombe ataacha kuongea? Maana kuna wanawake wanaongea utafikiri wamemeza CD. Pa, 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 pa. Sasa mwanaume aliye mjinga amekosa maarifa, anasema ngoja nipoteze nini? Akirudi yuko pale pale. Na leo umeongeza. Yaani kumbe anaongeza tatizo pasipo kufanyaje? Yaani leo umeona ujinga wako, leo unywe pombe uninywe. Yaani tatizo. Mwisho wa siku wanakata nini? Tamaa. Kinachofuata ni ugonjwa wa nini? Wa vidonda vya nini? Vya tumbo. Mbili ni kusahau. Hiyo ni kisayansi. Mishipa ile ya nevu ya ufahamu inaanza kuchubuka kidogo kidogo. Anakosa hamu ya kufanyaje? Ya kula. Anapata utapiamlo. Tunakuwa na kiriba tumbo, kitambi cha pombe, kile ambacho akipate muda wa kula kinawaza, kinajiunguza, na mwisho anakosa kufahamu. Anakuwa na tabia ya kusahau, anakuwa na tabia ya asila. Hiyo ni kisayansi, nenda kasome, wanasayansi na madaktari mnajua. Kwa hiyo mishipa inapochubuka chubuka, anaanza kuwa na tabia kufanyaje? Ya kusahau. Ile mishipa midogo midogo ndani ya tumbo inachubuka, ile ngozi inatoka, anapata vidonda vya nini? Vya tumbo. Mwisho kiwango cha kunywa akitapungua, kwa sababu kawaida ya kilevi, ukilewa kwa bia tatu, kesho uweze kulewa tatu, utaongeza moja iwe ngapi? Nne. Kesho yake hivyo. Kwa hiyo usije ukafikiri atapunguza, ataendelea kufanyaje? Kuzidi. Ndiyo kawaida ya nini? Ya pombe, kwa sababu kiwango cha alkoholi iliyokulewesha leo, kesho kitazoea kwenye mwili. Utafika kwenye kiwango kile, utaona hujalewa, utaongeza nyingine ili uweze kulewa. Okay. Tukiendelea zaidi utaenda, lakini ngoja nikupeleke kiroho. Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 8 mpaka wa 11. Mambo ya Walawi. Naomba unisikilize vizuri sana hapa. Na leo nikucheleweshe kwa pointi hii, alafu jioni urudi kwenye fellowship. Ni mafundisho kwenda, alafu Jumapili unahudhuria semina siku ngapi? Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 8. Kama umefika hapo niashirie kwa kuniambia amen. Tusome mstari wa 8 mpaka wa 11. 1 2 3 twende. Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao, Pamoja, endelea, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba, endelea, amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi, sio ya siku, sio ya siku, ni ya milele katika vizazi. Endelea, mstari wa 10. Kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo yaliyo ya siku. Endelea. Na kati yaliyo najisi na hayo yaliyo. Endelea. Tena mpate kuwafundisha wana wa Israeli amri hizi ambazo Bwana amewaambia kwa mkono wa nani? Kwa mkono wa nani? Sasa wale wanaopenda kunywa wana mistari pia ya nini? Ya Biblia. Nikuonyeshe kidogo wanaopenda kunywa, eh? Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5. Tusome. Wanaopenda kunywa, hiyo ni mistari ya wanaopenda kufanyaje? Wanaotetea pombe. Kabla sijaanza kufundisha nikupe hiyo mistari kidogo. Kitabu cha Timotheo wa kwanza, kwamba kunywa pombe kunasababisha ufe nini? Mapema. Kwa sababu anasema utakufa. Timotheo wa kwanza sura ya 5. Umefika hapo? Timotheo wa kwanza sura ya 5. Mstari ule wa wangapi tena, mbona umenipotea? Wale mnaojua wanaotetea kunywa pombe wangapi? 20. Haya sasa, asante sana, 23. Haya, tusome tena, anasemaje? Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo. Tumia mvinyo. Wanaishiaga pala wamalizaji. Maliza, sikia anasemaje? Sijawasikia. Kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa. Sehemu nyingine wanayotumia walevi ni Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 11, kwamba Yesu alitengeneza nini? Mvinyo katika harusi ya Kana ya Galilaya. Kwa hiyo Biblia inasema inaruhusu unywe nini? Mgeukie mwenzako, mwangalie sana. Mwambie rejea darasani. Kitabu cha Mambo ya Walawi kinasema usinywe pombe. Angalia, usinywe pombe wakati gani? Uingiapo katika hema ya kufanyaje? Ya kukutania. Kwa lugha nyepesi ya mahali pale, maanake nataka nikufundishe wanavyofundisha watu wanaopinga hilo andiko. Kwa wengi wanasema unaruhusiwa kunywa pombe ukiwa nje ya hema ya kufanyaje? Ya kukutania. Jambo la pili wanasema waliokatazwa hapo ni makuhani pekee, sio wa Kristo. Tumeelewana? Umesikia hizo hoja ngapi? Biblia imesema usinywe pombe hapo uingiapo katika hema ya kufanyaje? Ya kukutania, wewe na wanao, amrini ya vizazi vyote milele, na ili msije mkafanyaje? Mkafa. Kwa hiyo wanasema hivi, akiwa nje anaruhusiwa kufanyaje? Kunywa, ila akija ibadani asifanyeje? Ndiyo mafundisho mengi mtayakuta mpaka vyuo vya utumishi, vyuo vyetu sisi tunavyosoma. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo usishangae mtumishi anabugia ukamshangaa, kwa sababu ndivyo alivyofanyaje, alivyofundishwa. Uko tayari twende darasani? Aliyekatazwa ni nani pale? Sio watu wote, ila ni nani? Kuhani. Mwambie mwenzako kuhani. Kuhani. Mwambie mwenzako kuhani. Huyo kuhani, unisikize vizuri, anaingia katika hema ya kukutania, ndo anakataza kufanyaje? Kunywa. Tumuulize kuhani ni nani sasa hivi? Muulize mwenzako, we ni nani? Wewe, kitabu cha Ufunuo naanza kufundisha sasa, sura ya 5 mstari wa 9. Tuone wewe ni nani na unaingia katika hema ya kukutania wakati gani? Alafu nikuulize unakunywa pombe wakati gani? Lakini ukinywa unafanyaje? Unakufa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari ule wa 9. Hii ndio andiko linaloelekea elekea kwa la mwisho. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Ukifika hapo niashirie kwa kuniambia amen. Si mnakubali niwacheleweshe kidogo? Haya, mstari wa 9 unasemaje?
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Umeona hiyo sentensi? Watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Endelea. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nini? Nao wanamiliki juu ya nini? Kwa hiyo watu walionunuliwa na damu ya Yesu ni nini na nani? Kuhani walikatazwa pombe wasifanyeje? Kwa hiyo wewe ukinywa ambaye ni kuhani unafanyaje? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20. Tuone ambao wamenunuliwa kwa damu ya Yesu wanaitwaje kwa sasa. Hapa anasema wamemnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa, ukawafanya kuwa makuhani na wafalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Okay, hawa ambao wamenunua kwa damu yake wanaitwaje? Matendo ya Mitume sura ile ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Kama unaandika andika mpaka 31, lakini mimi nakutazamisha wa 28. Usikilize vizuri. Ukikosa maarifa unaangamizwa. Kuna watu mnakunywa pombe, lakini neno hilo pombe imenenwa, ukinywa unafanyaje? Unakufa. Wapinzani wanasema hilo neno litamkwa makuhani. Makuhani ni wakina nani? Walionunuliwa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Na tuone kitu gani kilinunuliwa kwa damu ya Yesu ambao wanaitwa makuhani. Endelea, kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 28 anasemaje? Jitunze nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake, kwa damu yake, kwa damu yake. Huku anasema umemnunulia Mungu watu wa kila nini? Kabila, taifa, lugha na jamaa, ukawafanya kuwa nini? Makuhani na wafalme, na wanamiliki juu ya nini? Ya nchi. Manake makuhani na nini? Na wafalme, nao wanamiliki juu ya nini? Ya nchi. Au amesema umemnunulia Mungu kanisa. Mwambie mwenzako kanisa. Manake anadokeza kila Mkristo ambaye amebatizwa na kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ingawa wengine mtasema hatujamkiri, mliposema na mkataa shetani na mambo yake na kazi zake zote, ulimkiri kuwa Bwana na nani? Na Mwokozi. Kitendo hicho kiroho kinakuhalalisha uwe kuhani, na ndani ya kuhani unakuwa mtu gani? Kanisa. Na hilo kanisa limenunuliwa kwa damu ya nani? Ya Yesu, ambalo ni nini? Ni kuhani asiyeruhusiwa kunywa nini? Pombe. Anaruhusiwa pombe kuingia kuabudu. Wewe unaingia kuabudu saa ngapi? Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili. Petro wa kwanza sura ya pili. Wewe ni wakati gani ambako haupo ndani ya hema? Namalizia. Nimesema kitabu gani? Sura ya ngapi? Haya, tusome kuanzia mstari wa 5. Anasema hawa walikatazwa wakiingia kwenye hema ya kufanyaje? Ya kukutania. Hivi kuwa ni wewe kanisa, wewe unaingia kwenye hema ya kukutania wakati gani, na unakuwa umetoka kwenye hema ya kukutania wakati gani? Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari ule wa 5. Mstari ule wa 5. Ehe, tusome mstari wa 5 anasemaje? Sijawasikia, tuanze kwa sauti. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo endelea, mmejengwa mwe nyumba ya nani? Mwe nyumba ya nani? Ehe, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya nani? Kwa njia ya nani? Anasema ninyi nanyi kama mawe. Mwambie mwenzako, wewe kama mawe umejengwa uwe nyumba ya nani? Ya roho.
Ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za nini? Za roho zinazokubaliwa na nani? Na Mungu, kwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe kuhani wa Agano Jipya uliyenunuliwa kwa damu ya Yesu, unisikize vizuri, watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa nini? Wewe uliyenunuliwa kwa damu ya Yesu, wewe mwenyewe ni nyumba, ni hekalu ambalo Mungu anakaa ndani yako, na sadaka unazozitoa sio hizi za mwilini. Hii ni ya mwilini inayoreflect mambo ya rohoni, kwamba mimi najitoa, dhabihu gani natoa? Ni roho yako. Kwa namna gani? Wewe ni hekalu, wewe ni kuhani ambaye unatoa dhabihu za roho. Kuhani wa Agano la Kale aliingia hemani kutoa dhabihu za mwilini, kondoo, mbuzi na ng'ombe, ili kuwapatanisha watu. Lakini kiti cha rehema kwa damu yako, mistari ipo. Unapokikaribia kiti cha rehema unafanyika kuhani, unakuwa unatoa dhabihu za roho, sio za mwilini tena. Hiki tunachokifanya tunamwonyesha Mungu kilichoko rohoni tunachokijua. Na kwa hiyo tunaposema sisi kama mawe tumejengwa tuwe nyumba ya roho, utaelewa zaidi utakaposoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Kwa hiyo kama ni Mkristo ambaye umejizoesha kunywa pombe, kuna namna ambayo maisha yako yanayafupisha. Kitabu gani nimesema? Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Anaposema ninyi nanyi kama mawe mmejengwa muwe nyumba ya roho, maana yake nini? Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17. Ukifika hapo niambie amen. Anasemaje? Amjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la nani? Hekalu la nani? Endelea. Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani. Endelea. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo. Angalia, kuhani wa Agano la Kale alizuiwa kulewa anapoingia wapi? Madhabahu. Wewe kuhani wa Agano Jipya ni hekalu lenyewe, na Mungu anasema ukiliharibu unafanyaje? Unaharibiwa. Wangapi mmenielewa? Kwa hiyo hatukuzuii kunywa pombe kwa sababu uende mbinguni. Tunakuzuia pombe ili maisha yako yaweze kukaa hapa na ulee watoto wako ambao unasema unawapenda, kumbe wapendi kwa sababu unakunywa pombe. Na Mungu akubariki kwa sababu umeelewa. Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Roho Mtakatifu, tuvute kwako. Kama ulivyosema utainuliwa juu, utawavuta wote kwako. Wavute watoto wako, e Bwana. Tunachotamani kuona mahali hapa ni kuona watoto wako tunapokuita unaitika, kuona watoto wako ukijifunua kwetu katika upya maisha. Sema na watoto wako sasa katika jina la Yesu. Yafunue yale mengine ambayo Mungu sikusema kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, lakini Roho Mtakatifu tufundishe, endelea kuyafunua na kuyamwelewesha mtoto wako huyu, ili Bwana Mungu Mtakatifu asiweze kufa kabla ya wakati. Maana umesema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, ukaziongeze za watoto wako walioko mahali hapa, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunakataa vifo vya ghafla, tunakataa kila namna yote ya magonjwa yanayotokana kwa sababu ya kukosa maarifa haya. Roho Mtakatifu katufunulia akili zetu tukaelewe na neno lako, katufunulia na macho yetu tukaone utukufu wako na nguvu zako zilizoko mahali hapa. E Bwana, ukapate kuwa sehemu ya maisha yetu, ukaishi ndani mwetu kwa njia ya Roho yako Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo ukatusaidie tukapate kuweka kwenye matendo yale ambayo Mungu unasema nasi. Amen. Amen.